Mungu akampima Ibrahim. Lakini ziko sehemu nyingi ambazo sina haja ya kusimulia, lakini tukienda kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema mstari kama wa 3 vile, anasema Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Katika kitabu cha Mwanzo baada ya uumbaji, Roho wa Mungu hakutulia juu ya uso wa maji. Ndugu zangu, ni vizuri sana kuijua sauti ya Mungu. Ukishaijua sauti ya Mungu, basi ujifunze kuisikiliza sauti ya Mungu. Inaonekana Ibrahim alikuwa anaijua sauti ya Mungu kweli, kwa sababu ule mlima wa Moria, wapendwa, ilikuwa ni sehemu ya kuwachinja watoto wa kiume kwa kumwabudu Mungu anaitwa Moleki. Ukipenda habari hii utaangalia katika kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura 24 kule mwisho. Kumbe ilikuwa ni sehemu ya kuwachinjia watoto wa kiume wanamwabudu Mungu anaitwa Moleki. Sasa kwa kuwa Mungu siku zote hupenda kubadilisha kibaya kiwe kizuri, huo ndio mpango wa Mungu mara nyingi, kubadilisha kitu kibaya kiwe kizuri, wapendwa. Ndio maana akanibadilisha na mimi ambaye zamani sikustahili kulisema neno la Mungu, lakini siku hizi nafaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa sehemu ile ilikuwa inachinjiwa watoto wa kiume, Mungu anamtuma Ibrahim, nenda kamtoe sadaka mwanao pale. Kwa kuwa alijua ni sauti ya Mungu, alienda mpaka pale. Habari za njiani hatutaki kusema, lakini wakati anataka kumchinja, kondoo alitokea na sauti ikasema, Ibrahim, Ibrahim, usimchinje mwanao, tazama kondoo yule. Wapendwa, kitendo cha kumchukua kondoo na kumchinja ndio andiko linatimia. Mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu atachinjwa naye mahali pale miaka itakayokuja baadaye. Haleluya! Kumbe kondoo yule alimtabiri Kristo Yesu. Ina maana Ibrahim ameambiwa akamtoe mtoto wake sadaka pale, na kuanzia siku ile watoto wa kiume hawakuchinjwa mahali pale kwa ajili ya Mungu Moloki. Na sehemu hiyo mlima wa Moria ndio huo hivi sasa unaitwa mlima Sayuni. Unaitwa mlima Sayuni kwa sababu aliubadilisha Daudi jina lake. Unaitwa mlima Sayuni, lakini hapo palifanyika mambo makubwa. Katika Samueli wa pili ile 24 ukisoma utakuta ndipo mahali ambapo Mungu alimwambia Daudi aende akatoe sadaka ili tauni ikasitishwe kwa ajili ya kuangamiza Waisraeli. Akaenda akatengeneza, akataka kununua kiwanja kile kwa Arauna ambaye ndio alikuwa mwenyeji wa pale, mwenye shamba lile. Yaliyofanyika sina haja ya kusema, lakini nataka kuonyesha kwamba ule mlima ndipo walikuwa wanachinjiwa watoto wa kiume kwa ajili ya kumwabudu Mungu mwingine, na pakabadilishwa sasa ikawa ni sehemu ya kumwabudu Mungu aliye hai baada ya Ibrahim kumpeleka mwanaye kutaka kuchinjiwa pale. Lakini basi kilichotokea baadaye ndiyo hapo Daudi anaambiwa atoe sadaka mahali pale. Lakini sio hivyo tu, mlima ule wa Moria ndio mlima Sayuni ambao mpaka hivi sasa ndipo kuna hekalu alilojenga Sulemani, ambao sasa hivi wamechukua wale wenzetu wanaita msikiti wa Al-Aqsa. Hapo ndipo penye mlima ule wa Moria, na hapo ndipo alipojenga hekalu mfalme Sulemani.